Tulikutana na TikTok.
TikTok.
Yeah.
Ndio mazoea yalianza. Baada hapo mkawasiliana nini, mkakutana live.
Yaani TikTok mimi ndo nilimfuata yani. Nilikutana kuna video fulani ameposti. Nikamfuata inbox. So kwamba nilimfuata nini, nilitafuta namba zake. Nikatafuta namba zake, nikamwandikia nini, tukawa tuna chat kama mtu na rafiki yake. Tulikaa kama marafiki kama wa mwezi mmoja hivi. Mwezi wa pili yeye akaniambia ananipenda.
Anakupenda. Akakuelezea hisia zake.
Yeah.
Baada ya hapo ukafanya ile kazi kwa kwanza ama ukaona utiki hapo hapo?
Sasa nazinguaje kwa mfano? Mkaka mrefu kama yule nazinguaje kwa mfano aka?
Kwa useme faida ya kumtafuta kwa nini? Kwa sababu sema kuna vile uko unanitafuta. Baada ya vile tena mkawa marafiki.
Ya, sisi tulianza kwanza kuwa marafiki.
Yeah.
Kuna video nilikutana nayo kwenye TikTok yake. So alikuwa kama amepoteza nuru fulani hivi. Nikasema, ah, huyu mtu mbona akiwa karibu yangu anaweza akachangamka kama nilivyochangamka mimi. Nikatafuta kwa sababu kipindi hicho walikuwa ametoa movie fulani hivi ya kama school game. Alivyotoa ile movie, ule jamaa ambaye alikuwa amecheza mle kwenye school game nikamtafuta kwa sababu nilikuwa na namba zake. Nilivyomtafuta nikamwambia naomba namba za huyo director aliye shoot hiyo movie. Akasema kuna issue gani? Nikamwambia ah, hiyo hapo ni private ya mimi na yeye. Nikamtafuta, nikamwandikia mambo vipi, mimi naitwa Ashanti, hivyo nilikuwa nipo Kigoma. Naitwa Ashanti nini? Yaani akajifanya kama anijui fulani hivi.
Yeah.
Eh, so unajua anawaga anadharau fulani hivi.
Anazingatia brand.
Brand gani?
Eh, sio director mkubwa.
Eh, ndio hivyo. Yaani nikasema kwamba nikamwandikia, nikamtumia na picha, mimi ndo huyo hapa. Eh, ndo wewe wewe. Akajifanya kama anifahamu. Akasema hivi hapo nyumbani kabisa huyu anaweza kashindwa kunifahamu. Nikasema isiwe kesi. Mimi shida yangu tu nimeshamtumia, yani nishakuwa na namba yake basi tukaishi, tukaa story nyingi sana. Kama kitu cha mwezi mmoja hivi. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho nilivyokujaga huku. Kipindi ambacho tulikuwa tuna msiba. Kuna mdada alikufaga, mtangazaji mwenzetu, alikuwa anaitwa Linda.
Yeah.
Alikufaga maeneo kama ya wapi huko.
Matenti.
Ehe. Alivyofariki yule mdada mimi nikaja. Nikasema siwezi nikakosa kwenye msiba wake. Japokuwa sikuwa siku ile ambayo amezikwa, lakini hata kama kwenye kunawa maji nitakuja. Nikaja, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kumuona. Japo yeye alikuwa ananionaga kama alivyokuwa anaongea. Ila mimi ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona. Eh, ni ameenda juu, yani unamwangalia hivi. Na nilivyokuwa mfupi mimi. Sina mengi.
Ukavutiwa na urefu.
Ah, sikuvutiwa. Yani mimi nilikuwa naishi naye tu kama mtu na rafiki yake. Eh, yeye ndo aliniambiaga ananipenda, sio mimi. Ah ah. Mimi sikumtafuta kisa eti kwamba nampenda, hapana.
Ya, ulimtafuta kwa sababu unataka umchangamshe. Unajua ulimuona kama mtu ambaye amepoa poa.
Yaani alivyokuwa alikuwa amepoteza nuru kabisa. Kuna yani alikuwa anapitia kipindi kigumu. Ya, siwezi nikaweka public lakini mwenyewe anaelewa. Akiona ataelewa kwamba okay, nilimkuta kwenye kipindi gani.
Okay. Kwa baada ya kuanza mahusiano ulianza kuvutiwa naye kwa kitu gani na kitu gani? Yaani ukaanza kuingia taratibu taratibu.
Ah, mimi sikuvutiwa. Yaani alikuwa yupo kama hayupo vile. Ama mimi nilikuwa nipo kwenye mahusiano nipo ama kama sipo kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nipo mtu wa kutoka na alikuwa ni mtu wa hapa. Sasa kuna ile ukaribu ulikuwa sio mwingi sana. Naweza nikaja hapa nikakaa siku moja tena nikarudi. Hivyo. Lakini kwa userious wake ndio maana alinipata kwa sababu alikuwa serious.
Alikuwa serious.
Eh.
Niliona anapambana sana mpaka nikaona kaza kufuata Kigoma. Nilikuwa nafuatilia sana. Yaani nilikuwa mfuatiliaji sana kwenye mahusiano yenu.
Eti akanipata mpaka Kigoma. Alikuwa anaenda kwenye issue zake, sio kwa ajili yangu.
Zilikuwa safari za kimahusiano. Maana nashangaa watu wako beach wako wapi? Nasema wameanza mahusiano ama vipi?
Yeah, alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja.
Lakini mimi anakuja kuniona.
Ushamtambulisha nyumbani?
Kipindi hicho.
Eh.
Kipindi hicho nilikuwa sijamtambulisha.
Bado kabisa.
Ila nilikuwa sijamtambulisha ila mimi kwao nilikuwa nafahamika.
Kunafahamika.
Nilikuwa nafahamika kama rafiki hivyo hivyo.
Eh, yaani nyie mlikuwa marafiki mahusiano.
Kwenye urafiki huko huko ndo kulikuja kwenye yani kwenye urafiki na mahusiano yakaja.
Yakaja. Au si mipango ya ndoa ikaanza ama baada ya ujauzito ndo ndoa ikaja?
Ya, kwenye mipango ya ndoa tulikuwa tunapanga lakini matarajio hayakuja kama tulivyokuwa tunapanga. Eh.
Au sio?